Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, karibuni katika kipindi chenu cha manukato ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi kilichopita tuliangalia fursa muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa na maelekezo muhimu sana ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza sisi kama wanadamu, kwa maana ya kwamba sisi ni wenye kufanya makosa, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi makubwa makubwa, lakini bado fursa ya kusamehewa madhambi yetu na kurudi kwa Mola wetu na Allah akatukumbatia tena na kutusamehe ipo, ni pale ambapo tutatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kipindi cha leo, ndugu zangu watazamaji, tutaangalia makosa ambayo tunayafanya, lakini jinsi gani unaweza ukataamiliana na makosa ya mwanadamu mwenzako. Kipindi kilichopita ilikuwa ni jinsi gani ambavyo utamlilia Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako, lakini sisi wanadamu kama tulivyoona ni wenye kukosea. Kama ni wenye kukosea, basi mimi na wewe tuelewane kwamba hayo ndiyo maumbile yetu. Wewe utanikosea mimi na mimi nitakukosea wewe. Sasa kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameacha mlango wazi wa msamaha, wa maghfira, na akasema kwamba msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo makosa ambayo mimi na wewe tunafanyiana, tunatakiwa tuwe na vifua vipana, tuweze kusameheana. Na hata pale tunapokuwa tunakosoana, tukosoane kwa lengo la kujenga, si kukosoana kwa lengo la kukebehi, la kukejeli, la kujeruhi, la hasha. Na lazima kila mmoja miongoni mwetu aelewe kwamba kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, kwa mujibu wa hadithi tulioisoma kipindi kilichopita na ambaye tunairudia kuisoma katika kipindi hichi, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu ibnu adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, wa khairul khata'in, na wabora wenye kufanya makosa at-tawwabun. Hii ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mimi na wewe, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, hakuna aliyokamilika. Wewe unaweza kuniona mimi nakufanyia wewe makosa tu, lakini unashindwa kuelewa kwamba inawezekana wewe nayo unanifanyia makosa. Kama unifanyii mimi makosa, unawafanyia wengine makosa, kwa sababu hujaepukika na makosa. Wewe sio maasum. Kwa hiyo kama ambavyo mimi nakufanyia makosa, jaribu kuangalia kwamba huu nitamsaisha vipi makosa yake, nitaamiliana vipi kama mwanadamu mwenzangu. Kuwa na moyo mkunjufu. Nasema hivi kwa sababu gani, ndugu zangu watazamaji? Kwa sababu kumekuwa kuna chuki kubwa sana katika jamii. Kumekuwa na kutokuwa na usamehevu katika mtu akifanya kosa. Mtu anaweza akafanya kosa, inawezekana ni kosa la baba na mtoto, inawezekana ni kosa la mke na mume, inawezekana ni kosa la bosi na kijana wake wa kazi, inawezekana ni kosa la masuala ya kiofisini. Haya yote ni makosa. Haya makosa ambayo tunayafanya ni lazima tuyawekee daraja kwamba kila mwanadamu anafanya makosa. Kwa hiyo akifanya kosa, njia gani za kuweza kumsamehe yale makosa, lakini akirudia makosa mangapi tutamchukulia hatua gani? Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwekeane. Lakini leo ndugu zangu, imekuwa mtu akifanya kosa moja tu unamtoa katika orodha yako, unamfuta kabisa, kama wanavyosema sasa hivi unamdelete, yani unamtoa kabisa katika maisha yako kwa sababu alikufanyia kosa lile, unamblock katika simu, huhudhurii katika sherehe zake, katika misiba yake, upokei salamu zake. Kwa nini? Alinikosea. Sasa wewe nani usikosewe? Anakosewa Allah subhanahu wa ta'ala, na akatuambia msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, mnapokosea rudini kuniomba mimi msamaha. Kama kuna mtu amekukosea mwambie bwana, umenikosea, sawa, akuombe radhi, muyafute, mwanze upya. Hiyo ndo tabia ambayo tunatakiwa sisi tuwe nayo baada ya kutambua kwamba sisi wanadamu ni wenye kufanya makosa. Kwa hiyo kipindi chetu cha leo tutaangalia kaifiyati taamul maa almukhti, vipi tunaweza tukataamiliana na mtu ambaye amefanya makosa, ima amekufanyia wewe makosa au amefanya makosa katika swala la dini. Utataamiliana naye vipi? Wewe kama mwalimu, wewe kama mlinganiaji, wewe kama mzazi, wewe kama kiongozi, Mtu amefanya kosa, utataamiliana naye vipi katika misingi ya sheria tukufu ya Kiislamu? Tuanze kuangalia moja miongoni mwa mafundisho muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba zake, na ndivyo anatufundisha sisi jinsi gani ya kutaamiliana na mtu aliyofanya makosa. Inawezekana amefanya makosa yale kwa kutokuelewa, inawezekana amefanya makosa kwa kukusudia, inawezekana amefanya yale makosa kwa mazingira. Kwa hiyo jinsi gani tutataamiliana na watu ambao wamefanya makosa. Katika hadithi mashuhuri na inafahamika na Waislamu wengi na imezungumzwa katika mimbar na darsa nyingi sana, na bila shaka ndugu zangu watazamaji mtakuwa mmeisikia, ni hadithi ya mbedui aliyejisaidia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inaelezewa kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika msikiti wake katika mji wa Madina akiwa na masahaba zake, mara akaingia mbedui. Tunafahamu tabia mabedui ni watu ambao wanaishi majangwani, na watu wanaoishi majangwani tunajua maisha yao na mazingira yao jinsi yanavyokuwa. Anapokuwa kuna sehemu kama kuna kichaka kidogo au kuna stara kidogo, ndio anachukulia kwamba ile ndio sehemu ya kwenda kukidhi haja zake pale. Kwa hiyo alipoingia katika mji wa Madina kuangalia huku na kule, akakuta kuna jengo liko pale limezungukwa na mitende na nini, akaona ile ndio sehemu ya kwenda kujistiri, kutimiza haja yake. Kumbe ulikuwa ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia moja kwa moja, akatafuta kona moja ya msikiti katika kigogo cha mtende, akavua nguo, akapandisha nguo zake, akaanza kujisaidia. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawaamini macho yao kwamba kuna mtu anaweza akaja akafanya kile kitendo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walichokuwa wanataka kukifanya ni kwenda kumvamia na taban kumpiga, manake ni kosa lile, na kumtoa nje au kumtupa nje ya msikiti kabisa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maneno mashuhuri kabisa, akawaambia da'uhu, mwacheni. Yani mwacheni afanye nini? Mwacheni aendelee kujisaidia, kwa sababu kwanza kumkatisha haja ndogo ingemletea madhara makubwa na ingemchafua zaidi na ingechafua maeneo mengi na hata wao wangechafuka, sababu yule asingewaelewa, angepambana nao, na wakati alikuwa hajamaliza haja yake. Da'uhu, mwacheni. Baada ya kumwacha amemaliza haja yake ndogo, anageuka, ndo anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba. Na maswahaba macho yamewatoka mekundu na hasira, kama vile wanataka kumvamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ahriqu ala baulihi dhanuban min alma, mwagieni sehemu yake aliyojisaidia hii, kachukueni ndoo za maji. Ndoo za maji zilikuwa zinatengenezwa na ngozi na nini, kachukueni ndoo za maji mwagieni. Hawa wanaoamrishwa ni maswahaba ambao wamekasirika, mtu amekuja kuchafua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya yeye sasa apewe adhabu kwamba wewe uliofanya haya, nenda kachukue maji kule, njoo safisha hapa, piga deki, halafu njoo tukufundishe. Sema nyinyi sasa katafuteni maji kule. Na zamani ndugu zangu, sio kama sasa hivi misikiti yetu ina mabomba, mabirka, sio manini, unakwenda tu unachukua maji, maji yanakwenda kutafutwa kwenye visima huko nje. Kwa hiyo waende wakachote maji kule, ndoo nzima, waje wapige deki, wamwagie katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa masahaba zake, na ndivyo anavyotupa sisi jinsi gani tunaweza tukataamiliana na mtu aliyekosea, tukabadilisha mpaka makosa yake aliyokuwa ameyafanya ikawa sasa hivi ni fursa ya kumuelimisha, fursa ya kumvutia katika mafundisho mazuri ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kweli wale masahaba wakafanya kile kitendo, lakini baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule bwana akamwambia, ndugu yangu, misikiti hii sio imejengwa sio kwa ajili ya hiki unachokifanya, bali misikiti hii ni sehemu za kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine amemwambia umekosea, amemfahamisha kosa lake, amemuelezea kazi ya msikiti unatakiwa ufanye nini, na kwamba sio sehemu ya kuja kujisaidia. Yule mtu kapata maalumati yote ambayo alikuwa hana, tayari ameshaelimishwa kwa kosa alilolifanya, lakini kwa lugha nzuri kabisa, kwa lugha ya heshima, na amethaminiwa utu wake pamoja na makosa aliyokuwa ameyafanya. Yule bwana mbedui, yale mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakamuingia ndani ya nafsi yake, akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe Muhammad, Niombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe, niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe rehma, lakini usiwaombee hawa wengine hawa. Yani anamwambia Mtume kwamba hawa hawafai kuombewa kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu walitaka kunipiga, na mpaka sasa hivi wanavyoniangalia wananiangalia kwa macho ya ukali, kwa macho ya jeuri, kwa macho kwamba vile nimefanya makosa. Hawa wasirehemewe na Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tu turehemewe na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu na akamweleza kwamba hawa maswahaba zangu wamekasirishwa na hivi na hivi na hivi, kumvutia zaidi na kuona kwamba hawana chuki binafsi na yeye. Mbedui kwa muamala ule aliofanyiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya nyingi na vitabu vingi vinazungumzia kwamba alitamka shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kama dini ya Uislamu ndio huu, wenye akhlaq za aina hii, yenye utu wa aina hii, basi hii ndio dini sahihi ya mimi kuweza kuifuata. Tunajifundisha ndugu yangu mtazamaji katika kisa hichi ambacho mara nyingi huwa kinasimuliwa, jinsi gani tunatakiwa sisi tutaamiliane na mtu ambaye amekosea. Tutamfenyeje? Tutadili naye vipi? Approach gani ambayo tutaitumia? Nazungumza hivi ndugu zangu kwa sababu tunao ushahidi kwamba kuna watu katika misikiti yetu wanapigwa, kuna watu katika misikiti yetu wanafurushwa. Kufurushwa unajua maana yake anatimuliwa nje, yani toka kabisa hapa msikitini, kwa sababu ambazo sio kama zilizofanywa na mbedui. Mtu anafukuzwa saa nyingine msikitini labda kutokana na simu yake imepiga mziki msikitini wakati wa kuswali pale, watu wamemaliza, wanamtafuta ni nani. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu ndugu zangu, mtu anatolewa akashikwa na mabaunsa wawili ndani ya msikiti, mabaunsa wawili wamemshika huku na huku, tupa nje kule na simu yake. Watu wanaswali, unaweka bolingo bolingo, inatusumbua swala nzima hapa, tunashindwa kupata utulivu. Tumeandika kuanzia nje kule, zima simu yako. Imamu wakati anasawazisha swala akasema zimeni simu zenu, wewe bado na simu yako inapiga kelele. Sasa ndugu yangu, kweli mlio wa simu unakera, umewakera wenye kuswali. Ndugu yetu kaweka na bolingo bolingo, inawezekana elimu yake ya dini ndogo, hajaelewa. Inawezekana alisahau kuzima simu yake au alizima lakini ikajiwasha simu zetu hizi zingine za kichina za kitochi. Lakini sasa kumchukulia hatua kama hizo kutamfanya aelewe? Hataelewa hata siku moja, bali atawachukieni, atauchukia na msikiti wenu, atakwenda kuswali misikiti mingine, wewe utasupport ile mbali akaswali huko anaposwali, lakini tayari umekwisha mjeruhi Muislamu mwenzako kwa kosa ambalo ungelivumilia. Imemalizika swala, imamu angekaa, angemuita pembeni, akamwambia ndugu yangu, swala inataka khushu, ni miongoni mwa nguzo za dini, na wewe ndugu yetu umeweka na mziki, ungeweka basi hata anashidi, ungeweka mlio unaofahamika, ukiingia zima simu yako, au kama ni msahaulifu basi iweke sehemu ambayo unaweza ukaifikia, sio ndani ya jinsi huku umekaa unashindwa kuifikia. Angemuelesha vizuri yule bwana, angempenda imamu, angeupenda na msikiti, na labda angehudhuria hata darsa ambazo alikuwa hahudhurii pale msikitini. Hiyo ndo njia ya kutaamiliana na mtu aliyekosea. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu, tunakuwa tunajiweka sisi kama vile malaika, hatukosei, tunawahukumu watu wengine. La hasha. Tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mifano ndugu zangu iko mingi sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaamil na watu ambao wamekosea. Mfano mwingine ambaye ningependa kuutoa ni mfano ambao ulitokea vile vile katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja ametoka katika darasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejifundisha adabu za Kiislamu, mtu akipiga chafya anatakiwa afanye nini. Ikamtokea katika msikiti wa Mtume amekaa kwenye safu, mara kuna mtu katika Waislamu katika safu akapiga chafya. Yule sahaba akasema yarhamukallah. Watu wamekaa kimya. Yarhamukallah, watu wakawa wanamwangalia. Akasema niangalia nini? Yarhamukallah, namtakia rehema mtu kapiga chafya. Yani sasa akashangaa kwa nini wale wanamwangalia. Watu wakaona kama swala imefanya nini, kama imeharibika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na swala. Alivyomaliza huyu bwana anasema wallahi walladhi nafsi biyadihi ma raaitu mualliman mithl Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuona mwalimu bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu alimwambia, ewe ndugu yangu, katika swala hapa tunatakiwa tuwe na utulivu, tukae kimya, Tulete adhkari tulizokuwa zinazotakiwa katika swala, tusilete maneno yaliyokuwa nje ya swala. Akamwelimisha vizuri kabisa, na masahaba wakawa wanaona jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyomuelimisha. Ni mtu ambaye tunasema kwamba amefanya kosa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisaisha kosa kwa sababu alijua amelifanya lile kosa bila kulielewa. Kisa cha mwisho, kijana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni hadithi mashuhuri. Fika Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ya Rasulullah, idhin li bizina, na anamwambia maneno mbele ya masahaba zake, niruhusu nipe kibali cha kufanya zina, nipe kibali cha kufanya uchafu. Subhanallah, haya maneno unaweza kufikiri ni kejeli. Yani wewe kijana wako aje kukwambia au mwanafunzi darasani akwambie, mwalimu, naomba ruhusa ya kufanya zina, adhabu yake itakuwa ni kusimamishwa, mlete mzazi wako, kufukuzwa shule, kuchapwa viboko na vitu vingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita pembeni, akamwambia, kijana, hebu njoo hapa. Je, unaridhia zina ifanywe kwa mama yako? Hapana, siridhii. Je, unaridhia ifanywe kwa dada yako? Hapana, siridhii. Je, unaridhia ifanywe kwa shangazi yako? Hapana, siridhii. Je, unaridhia ifanywe kwa fulani fulani fulani? Zote sema siridhii, kwa sababu ni ndugu zake, hakubali wafanyiwe uchafu. Akamwambia hivyo hivyo kama ambavyo hukubali ndugu zako wafanyiwe zina, basi na watu nao hawakubali ndugu zao wafanyiwe zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kwenye kifua chake, akamwombea dua ya kumweka mbali na uchafu, na yule kijana kuanzia wakati ule hajaonekana kabisa katika masuala yoyote yanayohusiana na uchafu karibu na wanawake au na kitu chochote, kwa maana yale mafundisho aliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi ndugu zangu tunataamiliana vipi na watoto wetu katika masuala yanayohusiana na haya masuala ya jinsi na vitu vinginevyo? Kwanza hatuyazungumzii, hatuwapi maelekezo katika lugha iliyokuwa nzuri, ni vitisho kwenda mbele, nitamuua, nitakuchinja. Matokeo yake anafanya vitu huko kisirisiri, we hufahamu, na mwisho anakuona kwamba ni mjinga, kwamba umeshindwa kuelewa. Lakini kama ungekuwa umemtahadharisha mapema, umemfahamisha umri aliokuwa nao, umemfahamisha jinsi gani ya kujiepusha na matamanio aliyokuwa nayo, na hata kama anakosea hapa na pale, ukagundua, ukamwelekeza, ukamfahamisha bila kumkatia tamaa. Hawa vijana wanapitia, sisi wote tumepitia katika ujana, tumepitia katika mambo mengi ya aina hizo. Ni swala la kurekebishana, kuambiana, kuongozana, lakini si swala la kuchukua msimamo ukashindwa kumweleza mtu makosa yake aliyokuwa umeyafanya ukamkatia, ingekuwa ni shida. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemwambia ondoka hapa, niondokee upumbavu wako hapa, unakuja kuleta matusi hapa, tunafikiri unakuja kuuliza maswali ya maana, unakuja kuomba ruhusa ya zina, toka. Ile kijana angeondoka na angeharibu mabinti wa watu, kwa sababu angeona nimefukuzwa, matamanio yamenishinda, nimekwenda kutafuta solutions nimekosa, wacha nifanye. Angefanya zina, angeharibu kule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa mwongozo, na kutokana na mwongozo ule ameweza kurudi katika njia iliyonyooka na amekuwa ni mja mwema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na elimu ya kutaamiliana na makosa na watu waliokosa. Wote sisi ni wakosaji. Anapokukosea mwenzako, fikiria wewe umewakosea wangapi na wenzako watakufikiria vipi. Njia nzuri ni kusameheana, kuelekezana, kufundishana na kufunguliana nyoyo na kuanza ukurasa mpya. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.